Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Hizi ndizo faida za Simba kutinga hatua ya robo fainali. Si faida tu, lakini hii ni bahati mojawapo ambayo Simba amekutana nayo baada ya kuingia katika klabu nane za Afrika kuweza kutinga katika robo fainali, lakini pia wanaingia kwenye list ya timu nane bora barani Afrika. Yote kwa yote ni pamoja na hatua waliweza kutinga robo fainali baada ya kuweza kuwatoa finalist, ambako ikumbukwe AS Vita mwaka uliopita ama msimu uliopita waliweza kutinga katika hatua ya fainali na kucheza fainali ambako waliweza tu kushindwa kuchukua kombe. Lakini hizi ndo timu nane bora Afrika ambako Simba yenyewe ipo, lakini baada ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi kukamilika, ile timu zote 16 kukamilisha ratiba zao, hatimaye timu nane zimetinga hatua ya robo finali. Timu hizo kwa sasa zinasubiri draw ichezeshwe ndipo zijue zinacheza na nani kwenye hatua hiyo. Kwa sasa hii ikiwa ni pamoja na zile nane ambazo zimetinga, lakini na tukiwa tunasubiri draw ambayo itasababisha kufahamu nani anakutana na nani, ile man to man, battle to battle, kufahamu nani na nani wanakutana, kwanza kulinganisha nguvu za robo finali ambako zina home and away. Lakini hii ikiwa ni mitoano, endapo ukipigwa manake kama ukipigwa nyumbani ugenini, manake nyumbani unahitaji kushinda magoli yanayozidiana kile ambacho umekishinda ama umefungwa kule ugenini. Kwa hiyo ni hatua ngumu zaidi ambao Simba ameingia kutoka Afrika Mashariki, Tanzania na pengine kote, lakini timu zote mbili zote hizi nane ambazo zimeingia zinatakiwa kuwa na kazi ya ziada. Timu hizo nane, kundi A imeingia Esperance pamoja na Horoya ambako wenyewe ndio wameweza kutinga katika hatua hii ya robo finali. Kundi B ama B ni Wydad Casablanca dhidi ya Mamelodi ama Mamelodi Sundowns, na wenyewe pia wameweza kuingia zikiwa ni nne hizo. Kundi C ama C ni TPD Mazembe ya DR Congo na Saint Constantine, na wenyewe wameweza kutinga katika robo ya hatua hii ya robo finali. Lakini kundi D ama D ni Al Ahly ya kule Misri, lakini pia Simba Sports Club ya Afrika Mashariki pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kumbuka timu hizi zimeingia katika hatua hii ya robo finali baada ya michuano ya kutinga hatua hii kuweza kutoka katika hatua ile ya 16 na sasa wako katika hatua ya nane bora ambayo ni robo finali. Baada ya hapo itakuja nne bora ambayo ni nusu finali. Baada ya hapo zile mbili bora, nazungumzia hatua ya finali ambayo yote haya yanafikiwa ni baada ya tupa ni kutupe, piga ni kupige, piga nje, piga ndani, shinda kwako, shinda nyumbani kwako, kila mtu ashinde kwake. Mwisho wa siku mkusanyo wa pointi. Simba wanaingia hatua hii ya robo finali na pointi zao 9, wenzao kwenye kundi hilo ambao ndio kinara akiwa na pointi 10 ambao ni Al Ahly, hao ni mabingwa wa kihistoria wa klabu bingwa Afrika, anazungumzia Champions League Africa na mengine mengi. Pongezi kwa Simba Sports Club kuweza kuingia nane bora. Tusubiri kona kunako hatua zinazofuata ambako ni robo finali. Sasa baada ya robo finali, nusu finali. Kila laheri Simba kunako hatua hizi zote, tunawaombea kuweza kufika mbali kama Watanzania na mengine mengi. Kama una maoni yako unaweza ukayacha kuhusiana na taarifa hii kuandika chochote kwenye comment hapo, alafu pia ikawa vyema zaidi tukajuzana mengi na mengineyo. Lakini pia hakikisha na subscribe channel yetu kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Hapo unapokea taarifa zote mbalimbali bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook and Twitter. Tukutane hivyo. Baada ya hapo unaweza kuendelea kupata taarifa zingine zote mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka Simba katika historia miaka 25 wanatinga hatua ya robo finali, lakini pia wanaingia katika nane bora Afrika. Hii ni fahari kwa Tanzania, taifa kwa jumla na Simba wenyewe kwa jumla. Pongezi kwa benchi la ufundi, wachezaji pamoja na wengine wengi. Hizi ni kutokea Dream Online TV. Asante na wakati mwema.